Wakati macho na masikio ya wengi yakifuatilia ufunguzi wa mtanange wa AFCON 2025, kuna tukio moja la kipekee lililovutia wengi. Kijana mtanashati aliyevalia nadhifu alikuwa akisalimiana na wachezaji wa pande zote mbili bila kujali mvua iliyokuwa ikimnyeshea. Kijana huyu ambaye alipewa fursa ya kupiga mkwaju wa kwanza kama ishara ya ufunguzi rasmi wa michuano hiyo mikubwa Afrika, si mwingine bali ni mwanamfalme Moulay Hassan, mtoto wa Mfalme Muhammad wa sita. El-Hassan aliyezaliwa katika nasaba ya Alawite ya Morocco aliwakilisha mchanganyiko wa kisiasa wa mila na shauku na alileta mapenzi hayo moja kwa moja kwenye AFCON 2025. Alionekana pia akishangilia mechi nzima kwa shangwe kutoka jukwaa kuu wakati ambapo wenyeji Morocco walipokuwa wakifungua dimbi la michuano hiyo kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Komoro. Je, mwanamfalme Moulay Hassan ni nani haswa? Alizaliwa Mei tarehe 8 mwaka 2003 katika kasri la Rabat akiwa ni kifungua mimba wa Mfalme Muhammad wa sita na Malkia Lala Salma. Alirithi jina lake kutoka kwa babu yake Mfalme Hassan wa pili na ndiye mrithi wa nasaba ya Alawite ambayo imetawala Morocco kwa karne nyingi. Mwanamfalme huyo anafuatiwa na mdogo wake wa kike aitwaye binti Mfalme Lala Khadija. El-Hassan alimaliza masomo yake katika chuo cha kifalme huko Rabat na kuhitimu kwa heshima ya juu mwaka 2020 akiwa na ubobevu kwenye lugha mbalimbali zikiwemo Kiarabu, Kifaransa, Kiingereza, Kihispania na Tamazight. Mwanamfalme huyo alichukua masomo ya diplomasia ya kimataifa katika chuo kikuu cha Muhammad wa sita. Anaongoza safu ya ulinzi wa kifalme wa Morocco na vikosi vya wanajeshi kwa ngazi ya kanali, akithibitisha utayari wake wa kushika hatamu katika siku zijazo. Mwanamfalme Hassan anakumbukwa kwa unyenyekevu wake na umahiri mbele ya viongozi wa kimataifa alipowakilisha taifa lake katika mikutano mikubwa kama vile ya kimazingira, michezo na mahusiano ya kidiplomasia. Miongoni mwa sifa zake ni kuwa licha ya kuwa utamaduni na itifaki, yeye hukataa siku zote kubusiwa mkono wake na viongozi wa nchi yake kama ishara ya kuonyesha heshima. Amevutia mapenzi ya vijana wengi Morocco, ambapo mashabiki wanamuona sio tu kama mfalme mtarajiwa, lakini kama sura ya kisiasa ya fahari ya Morocco na uongozi wa vijana.